Nataka kuambia Mungu awasaidie, mnisaidie tuhubiri pamoja. Hiyo sisemi mimi ninalegea kuhubiri, bali ninajua mtanisaidia kuhubiri. Kanisa la Gavirimoni, poleni sana. Wengine wananiona pengine wakati nilikuwa mwembamba, saa hii nimeongeza sababu ya mamlaka. Tena mamlaka ni nzuri. Kama singekuwa na mamlaka, pengine ningelikuwa bado niko mwembamba, lakini kwa mamlaka. Luka 10 mstari kuanzia 30 nitateremka nayo. Neema za Bwana ziwe pamoja nami. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona akapita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo na akamwona, akamhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Swali, waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka kati ya wanyang'anyi? Bwana asifiwe. Ibada iko hapa, kanisa ziko hapa, tumejumuika pamoja na makanisa tofauti tofauti, dini tofauti tofauti na hata watu tofauti. Nipe tu nafasi kwa sababu nitahubiri niende. Pengine katika desturi ya kanisa lako haikui hivi, lakini imekuwa hapa. Kubaliana na hali. Bwana asifiwe. Watu wengine hawana salami, nione hapa. Bwana asifiwe. Okay. Pale nyuma teacher stand. Bwana asifiwe. Wale hawasalamii. It's okay. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kuna uhai. Mazibao, kwa sababu nimewatayarisha sisemi Bwana asifiwe. Baada ambapo tumesoma, ninataka kuongea kuhusu majeraha. Majeraha ni wakati uhusiano wa mwili umekatika, pengine katika kutumia upanga mtu amekata, alafu uhusiano umekatika. Kile ambacho kinabaki ni majeraha. Unapotembea watu wanaweza ona na watambue hakika umejeruhiwa, na wanapokuona watu watatazama jeraha. Hata kama ulikuwa na sura, jeraha litaleta watu kutazama jeraha wasione sura. Unapojaribu kufunika jeraha, kuna wale ambao walijeruhiwa, alama ambazo wako nazo ni kubwa kiasi kwamba wanatembea wakificha, lakini hata ukisalamia mtu, mtu anaangalia jeraha. Kuna wale ambao hawakubahatika ama walibahatika wakabomoa.
Anapotaka kuongea anaficha kidogo, lakini mtu mwenye unasalamia haja yake kubwa anataka kutazama mwanya, jeraha. Nataka tu kuona jeraha hili, na inakuwa aibu kiasi kwamba mpaka wengine wanakuuliza na ni nini ilikufanya. Nataka kukutia moyo wewe uliye hapa na umewahi jeruhiwa, kusikuwe na mtu wa kuangalia jeraha, bali kuwe na mtu wa kusaidia kufunika jeraha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama uko katika matanga haya, mahali ambapo umetoka ama jinsi vile ulivyo, hauna jeraha, mwambie Bwana Jehova, ninakushukuru katika mwili wangu na maisha yangu sijawahi jeruhiwa, lakini umati huu wote wamejeruhiwa. Biblia inasema jeraha halitaponywa na masomo. Ushakatwa, unatoka damu, hata ukiongea, nilisikia katibu akisema PhD, ukiongea PhD na uko na jeraha haisaidii. PhD haisaidii jeraha. Hata kama wewe uko na uwezo, walisema wanapaa, unapaa katika ndege kwa kusafiri, kama uko na jeraha bado unapaa na jeraha. Hiyo tu inaonyesha watu wanapita mbele zako, warembo wazuri, wamejipamba, lakini wewe unapita na jeraha. Hata kama umebahatika kuwa na pesa na change, yaani uko na pesa na change na uko na alama ya jeraha, pesa haifuniki, haifuniki jeraha. Pesa uko nazo ndio, lakini watu wanaangalia mwanya wa kutoa meno, bado wanaona tu, huyu pengine alikuwa jambazi. Hata kama una pesa, lakini unakaa ulikuwa jambazi. Biblia inasema siku moja mtumishi wa Bwana, mtu alitoka katika safari kwenda kutembea. Alipofika barabarani akakutana na watu watatu, wakamvamia, wakamwacha katika hali ya kufa, wakamtupa kwa mtaro. Mtu wa kwanza kupita pale, oh, pastor, si hamjapona leo. Wachungaji wakapita, wakamkuta akiwa kwa mtaro, wakaona kweli amejeruhiwa, lakini hawakumsaidia. Ukiniuliza kwa nini mchungaji hakumsaidia, nitakwambia, lakini hiyo ni kipindi cha siku ingine. Wachungaji wa wakati huo, ukishapangwa kwenda kutenda kazi, hauangalii nyuma, unatazama mbele. Sasa huyu alishindwa baina ya kazi yangu na kuhudumia mgonjwa, na mbele ambako ninaenda kuna wagonjwa wengine, nitahudumia nani? Msamaria alipokuja akamkuta yule aliyejeruhiwa ako ndani ya mtaro. Alisimamisha msafara wake, kwa sababu linasema yeye alikuwa mtenda biashara. Alisimamisha biashara, vile vitu alivyokuwa amebeba na ile msafara wake, akasema simama. Akaenda, akaguza, akamwangalia jinsi vile amejeruhiwa, na akamtia mafuta, akampanguza na akambeba, akampeleka hospitalini, na akasema nitalipa, nitalipa. Wakati alipokuwa anaguza vidonda, hakujali vidonda hivi viko na uzito kiasi gani, lakini aliona ni heri nimsaidie aliyeumia. Kanisa, ibada ambayo tuko nayo hapa, kama wewe ulikuja hapa kuangalia, wacha nikutoe katika kuangalia. Tumekuja kuona mjeruhiwa na jinsi vile ameumizwa. Nataka uwe na moyo wa utu, hata kama huwezi sema chochote, uambie Jehova, Angalia mzee huyu. Wakati huyu mzee alikuja hapa kuongea, mimi niliona majeraha mengi. Yeye mwenyewe amejeruhiwa na yeye mwenyewe ako na majeraha. Sasa wewe uliyekuja hapa, sidhani wewe uliyekuja katika matanga haya uko na majeraha kupita mzee huyu. Watu wengine wanapenda kuona majeraha ya wengine na yao hawayaoni. Unapenda kutoa makosa wengine na wewe makosa yako ni kikapu mzima. Unapenda kurekebisha watu nawe mwenyewe hata huwezi rekebika. Unapenda kuangalia na jinsi kusema na wewe mwenyewe huwezi ambiwa. Nataka kukuambia, angalia jeraha lako kwanza kabla uanze kutoa watu wengine makosa. Angalia majeraha ulio nayo. Najua jeraha si lazima uumizwe. Watu wengine tuna majeraha hapa ya aibu ambayo huwezi simama na unene uonyeshe ama ushuhudie. Umeficha majeraha yako, lakini uko na haki kutoa wengine makosa. Please, angalia jeraha lako, angalia vile umeumizwa. Nataka kusema nikimalizia kwa sababu ya hali, wakati tumejeruhiwa tunahitaji mtu wa kusimama nasi katika kuponya. Hakika ni hatari katika matanga kama haya tuliyoko ndani, tunakuja kumuona mmoja ambaye anaomboleza zaidi. Mzee ako hapa analia, watoto wa mama wako hapa wanalia, jamii ambayo ametoka ndani wanalia, na wewe unataka kuongeza machungu. Heri inafika mahali inasema hata heri hungekuja katika matanga haya, heri hungekuja katika kumuomboleza, heri hata hungekuja kusema, kwa sababu aliyejeruhiwa anataka maneno ya kumfariji. Lakini mtu anakuja kukufariji na kutoa makosa jeraha. Utaenda kwa boma lile kwa sababu wewe uko na amani, na wewe unaenda kuuliza kweli Frida yakuza iwe wewe ulikuwa unakuja nini? Watu wanataka kutiwa moyo, hata kama mama alienda, kuna tumaini mara tena. Kwa kutenda mema kwetu tutakutana na mama mara tena. Tutie nguvu katika barabara ya kwenda mbinguni, tukutane naye. Waenda kumsaidia aliyejeruhiwa, badala ya kusimama naye unamtangazia jinsi vile wangeenda hospitali. Hawa wameenda hospitali. Unamtangazia jinsi vile angeenda kwa daktari. Hawa wamekutana na madaktari. Nataka kutia moyo kwamba wakati wa Mungu ni bora. Sisi sote tulio hapa, hata kama tutaenda kwa daktari bora, tutaenda juu kwa Baba. Hata kama tuko sawa, siku moja tutakuwa mbele za Bwana. Mwambie mwenzio, siku moja tutaondoka katika dunia hii, tutarudi kwa Baba. Iwe kwa kupona, iwe kwa kupaa, iwe kwa kujeruhiwa, siku moja tutarudi kwa Baba. Baba wetu tunayekupenda, umemtwaa mama katikati mwetu, yeye ashatangulia mbele ya haki. Nyuma ambako tumebaki, Baba, tunajiuliza maswali, ile raha ya mama, mapenzi ya mama imetuondokea, tumebaki Jehova, tumejeruhiwa. Baba, tutie nguvu, guza vidonda, guza aibu, guza kuchekelewa, tufunike, tukumbatie Jehova, jamii ikafarijike. Kwa Yesu nimeomba.